Julai 18, 2016, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipokea zawadi ya mabati 10,000 kutoka katika kampuni ya Subash Patel iliyopo Dar es Salaam. Mbele ya waandishi wa habari, Mkuu wa Mkoa Paul Makonda akatumia nafasi hiyo kuwasisitiza kila mwananchi kwa nafasi yake kuchangia elimu ya Tanzania.
Iko dhana ya watu wanafikiri makampuni haya yakitoa eti yanatengeneza mazingira ili yapendelewe au yakitoa yanakwepa kodi. Mimi nasema hapana. Makampuni yana mchango sawasawa na wewe ukiamua kutoa mchango. Kupitia fursa hii ninaomba kutangaza rasmi sasa mkoa wa Dar es Salaam uko kwenye kampeni ya ujenzi wa madarasa. Tunazo bilioni 2 kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunayo mabati kutoka kwa mfanyabiashara ndugu yetu Subash ya kujenga madarasa 143. Sasa ni wakati wako wa kuja na tofali, mfuko wa simenti, nondo, kokoto, jiwe, tujenge madarasa yetu na vijana wetu waingie kwenye madarasa yote, yaingie yapate sehemu salama na watoto wakae wasome. Lengo letu asiwepo mtu akufeli kwa sababu alikaa chini, asiwepo mtu akuwa na mwandiko mbaya kwa sababu hakuwa na dawati, asiwepo mtu akushindwa kwenda darasani kwa sababu eti madarasa hayapo. Ushindwe mwenyewe, lakini serikali na wadau wa maendeleo ya elimu wako pamoja na wewe kukuwezesha ili usishindwe. Kilio cha madawati sio kwa ajili ya Makonda, sio kwa ajili ya Rais Magufuli, sio kwa ajili ya Subash, ni kwa ajili ya watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu. Kila unachoweza kufanya wewe fanya.